Hali gani mwana SNS? Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Cinderella. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Sauti inayopenya katika masikio yako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Umba alikuwa ameshuhudia alikuwa amewaua wale simba ni mwanamke, na wakati huu mwanamke huyu alikuwa anawachuna ngozi. Lakini Umba alikuwa anaumiza akili yake namna gani anaweza kumapproach mwanamke huyu au kumshawishi ili aweze kumpatia walau kichwa kimoja cha simba, Umba aweze kuondoka nacho na kuelekea nacho katika ufalme wa Gomezi ili aweze kupata mke. Mimi si adui, Umba alipaza sauti ile ili yule mwanamke amsikie na kutokumdhuru kwa mishale. Unatoka ufalme gani? Lilikuwa ni swala mwanamke alimuuliza, huku akiendelea kuchuna ngozi ya wale simba bila hofu wala kugeuka nyuma na kutazama pembeni ili amuone anayemsemesha. Ufalme wa Gomezi, mimi ni mwana mfalme. Umba alipaza sauti yake tena bila kusogea. Mwana wa mfalme gani mwoga? Mfalme wenu akifa nawe ufe. Maneno haya ya mwanamke yalimnyong'onyeza sana Umba kiasi cha kushindwa kujibu chochote. Haujibu kwa sababu hauna ujasiri kama wangu. Ufalme wenu hauna wanaume. Umba aliendelea tu kumsikiliza, maana maneno hayo yalikuwa ni dhahiri na yalimchoma moyoni, hasa aliposhuhudia mwanamke yule ana mbinu za kuua simba watatu bila hofu. Kama huwezi kuua simba, hupaswi kutawala watu. Hivi ndivyo mfalme wetu anatuambia. Mwanamke aliendelea kuongea. Umba naye akamwambia, hata sisi ndivyo tunavyopaswa kufanya ili kutawala na kuoa. Umba alipozungumza haya, mwanamke yule akacheka sana. Akamwambia, hapo kwenye hicho kichaka ulipojificha kuna simba wawili huwa wanalala. Kisha alicheka kwa sauti tena kama kichaa, huku akishuhudia Umba akimkimbilia akipiga mayowe. Ni kweli nyuma ya Umba alichomoza simba jike na kuanza kumfukuza, lakini mwanamke yule alichomoa mishale yake ya sumu na kuirudisha kwa mfululizo kwa yule simba hadi akaanguka na kugaragara kwa maumivu makali. Umba hakuamini alichokiona. Tayari alikwisha sogea kabisa karibu na kile kilinge cha moto uliokuwa unaishia. Utamuoa mwanamke gani kutoka katika ufalme wetu? Huu hatuolewi na wanaume waoga kama wewe. Mwanamke alicheka tena huku akiendelea kuchuna ngozi. Ni mara yangu ya kwanza kuja porini kuwinda simba. Ni sheria ya Gomezi iliyonilazimisha kuja huku kwenye kifo bila kupenda, ili tu nirithi kiti cha mfalme baba yangu na kuchagua mwanamke ninayempenda kutoka katika ufalme, tena falme zote ambazo ziko chini ya Gomezi. Umba alijaribu kujitetea na kukiri udhaifu wake. Tofauti yenu na sisi, sisi tunaandaliwa mapema tungali watoto wadogo kuwa wanyama wakali porini bila kujali jinsia. Nyinyi ni pale tu mwanamfalme anapotakiwa kisheria kurithi kiti cha mfalme na si watu wote wa ufalme. Umetumwa kuua simba lakini unakimbia simba. Binti alicheka tena kwa dharau huku akimtazama Umba usoni bila kujali. Tafadhali nisaidie. Nisaidie kichwa kimoja tu cha simba ili nisifie huku porini au kurudi ikulu bila kichwa na nikauawa hadharani. Umba aliamua kutumia mbinu hii ili kurahisisha kazi yake na kurejea nyumbani mapema bila kudhurika. Mfalme wenu anahitaji kichwa cha simba ili wewe umrithi, mwanamke alisema huku akiachana na kazi yake ya kuchona ngozi na kumfuata yule simba aliyekuwa akimkimbiza Umba. Umba akamwambia, ni kwa mujibu wa sheria, vinginevyo nitauawa na kumwaibisha baba yangu kwa kushindwa kurudi na kichwa cha simba ikulu. Mwanamke hakumjibu chochote, bali alitumia upanga wake mkali na kukata kichwa cha simba mara kadhaa na kumpatia Umba. Umba akamwambia, asante sana, umenusuru uhai wangu.
na kamwe sitakusahau maishani mwangu. Mwanamke yule hakumjibu chochote baada ya kumpatia kichwa hicho, na kisha alikata kichwa kingine cha simba na kumpatia. Umba alikipokea kwa shukrani kubwa sana, kisha alipiga magoti, lakini mwanamke yule alimzuia asifanye hivyo. Baada ya kuzuiwa, Umba akawa anamuuliza yule mwanamke, kama hutojali, napenda kujua unakwenda kufanyia kazi gani ngozi hizi za simba? Binti yule akamwambia, huwa nauza ngozi za simba kwa wafalme kwa ajili ya kutengeneza ngao na mavazi ya ukuu, lakini siuzi mimi. Natumia wafanyabiashara wenye kibali cha kuingia kwenye ikulu mbalimbali. Sipati pesa nyingi, ila nalipwa chakula cha kutosha kinachonisaidia mimi na familia yangu kila mwaka. Umba akamwambia, lakini huoni ni hatari sana kwa maisha yako? Wewe ni mwanamke mzuri, kwa nini usifanye kazi nyingine hata ya kilimo na ufugaji? Binti yule akamwambia, anachoweza kufanya mwanaume hata mimi msichana au mwanamke yeyote naweza kufanya. Huoni jinsi wewe unavyoogopa simba, lakini mimi siogopi? Ungepata vichwa viwili vya simba bila huyu msichana aliyesimama mbele yako? Msikilizaji, Umba akawa mnyonge na kusema, ni kweli nisingepata kirahisi, au niseme nisingeweza kabisa, na pengine ningeuawa. Sijui ingekuwaje bila uwepo wako. Halafu niliota simba anataka kunimaliza, lakini kuna mtu aliyewahi akamuua kwa mshale. Hiki kilichotokea leo kwa kweli ni historia, kamwe sitakusahau. Binti akamwambia, utakapokuwa mfalme, baada ya kumpelekea vichwa hivi baba yako, hakikisha unathamini michango ya wanawake. Wape nafasi ambazo baba yako na babu yako walishindwa kuwapa wanawake kwa kuhofia kwamba hawataweza kufanya sawasawa na wanaume. Kila jambo hutokea kwa sababu. Mimi kuwepo mahala hapa na kukufanikishia wewe kwenda kuchukua kiti cha kifalme ni ili dunia isikie na kuelewa kwamba hata wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa. Usiende kuficha siri juu ya hiki kilichotokea. Acha kwanza wakupe kiti, halafu utawaeleza watu wenu. Waeleze ni binti wa mfungwa mkongwe kutoka ufalme wa Timu aliyeua simba watatu na kunisaidia kumuua simba mmoja. Umba alikaa kimya kidogo aliposikia ufalme wa Timu unatajwa na dada huyu. Ni ufalme uliokuwa tishio kwa falme zingine kutokana na umahiri wa watu wao bila kujali jinsia. Hakuwa anajua habari ya mfungwa mkongwe aliyefungwa huko Gomezi. Umba akanamwambia, habari hii kwangu ni historia na kamwe sitakaa kimya watu wasijue kilichotokea. Lakini kama ikikupendeza nitafurahi sana ukifika ikulu wakati wa kuapishwa kwangu kuwa mfalme, maana ni sherehe itakayoambatana pia na ndoa yangu. Binti akamwambia, nashukuru kwa mwaliko huo, lakini niseme tu wazi kwamba sitaweza kufika mahali ambako kuna adui zangu. Ufalme wenu unatumia nguvu ya jeshi kuonea watu wengine hata wasiokuwa na hatia. Siwezi kushiriki karamu ya wanafiki wanaotangazia ulimwengu hisani wakati wamekandamiza watu wengi wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, hivi vichwa viwili vya simba ni salamu yangu ya amani kutoka Timu. Ni siri yako hadi pale utakapotawazwa rasmi kwa mfalme. Nikutakie ndoa njema wewe na mkeo mtarajiwa. Kisha binti alicheka, wakati huu kwa haiba ya kike, japo alikuwa na sura nzuri aliyefunika kwa ujeuri wa kiume. Lakini askari wa Gomezi watakusanya wasichana wote wa falme zilizo chini ya mfalme baba yangu. Hata wewe ukikutwa njiani utachukuliwa kwa ajili ya sherehe yangu. Binti yule akamwambia Umba kuwa watakusanya wasichana bikra, ila si mimi. Umba hakumjibu, alibeba kichwa kimoja cha simba begani, kisha akawa tayari kuondoka. Binti yule akaendelea kumwelezea, akamwambia, baba yangu alifungwa huko kwenu miaka mingi iliyopita kwa kosa bandia la kutunga kuwa alimuua mfalme Taja. Lakini babu yako aliuliwa na simba. Tangu hapo baba hakuwahi kurudi nyumbani. Ombi langu kwako ni moja tu, ukipata ufalme mwachie huru baba yangu. Kumbuka mahala hapa vizuri, ili pawe sehemu maalumu ya kulipana fadhila. Nimekusaidia vichwa viwili vya simba ili heshima yako ikazae nguvu na ujasiri. Wewe nawe utanirejeshea baba yangu kwa mikono yako miwili. Anaitwa Kuto na mimi naitwa Cinderella. Alimaliza kuchuna ngozi na kuagana na Umba akiwa tayari alishaahidiana naye tena kukutana naye mahala hapo majira kama hayo mara baada ya Umba kuvishwa taji na kukalia kiti cha kifalme.
Umba alishindwa kuwinda simba na akapewa vichwa vya simba. Kutoka hapo mpaka walipo askari kulikuwa na umbali. Kwa maana hiyo huenda katikati akakutana na simba wengine. Je, Umba atafanikiwa kufika kule kwa askari? Na wale askari tulishaambiwa wana tabia kusaliti, wanakaa muda mfupi kisha wanaondoka. Leo upande wa Umba itakuwaje? Mwana SNS, usikose sehemu ya 4 ya Cinderella. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma.